Wanawake wajasiriamali nchini wametakiwa kuendelea kuongeza thamani ya bidhaa zao ili tu kuongeza wigo wa biashara wanazozifanya, sambamba na kuunga mkono sera ya serikali ya kuwa na Tanzania ya viwanda. Azizi Kindamba ameandaa taarifa ambayo inasomwa kwako na Gwalogano Mwakalobo.
Moja kati ya sifa kubwa ya mwanamke kuitwa malkia wa nguvu ni pamoja na kuwa mchapakazi, mhangaikaji, mwenye ndoto kubwa za kufikia 10 kutoka moja, lakini kubwa zaidi ni kuwa mbunifu.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi, twaendelea na kazi.
Ni siku chache tu zimepita tangu malkia wa nguvu wa mwaka 2017 walipovikwa kofia za ushujaa za kutambua mchango wao katika jamii. Hakika hili ni moja kati ya matukio bora kabisa ya kimaendeleo kwa mwaka huu. Na sasa benki ya KCB kwa kushirikiana na kampuni ya Clouds Media ambao ndio waratibu wakuu wa Malkia wa Nguvu wanawakutanisha pamoja wajasiriamali wanawake kutoa elimu ya namna bora ya kukuza biashara zao kupitia sera ya Tujiajiri.
Ningesema wako wengi, ndio kwa sababu tunaandaa hafla kama hii ili tuweze kuwapatia awareness za zile opportunities ambazo wako nazo.
Ruge Mutahaba ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media, anatoa rai kwa wanawake wajasiriamali kuhakikisha sera ya kuongeza thamani ya bidhaa zao wanaifanyia kazi.
Tutumie neno ujasiriamali wenye tija, tusiishie na neno ujasiriamali, kwa sababu ujasiriamali ndio sawa, jasiri ambaye anawekeza mali, jasiri anayevuna mali, jasiri anayekuwa na mali yake inakuwa. Lakini tunapoweka msisitizo kwenye neno ujasiriamali wenye tija, tunawasukuma na kuwasaidia dada zetu, mama zetu kujua kwamba ni lazima kila mwaka watathmini wamekuwa.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko wa Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, ambaye ni miongoni mwa wageni rasmi katika hafla hiyo, akatoa rai kwa wanawake wajasiriamali.
Tanzania sasa tunaingia kwenye uchumi wa viwanda, kuweni mfano wa kuigwa, na wengine jipangeni, muanzishe viwanda. Nyinyi ni mahiri na mtaweza kwa kila viwanda 10 mtakavyoanzisha Tanzania, tujipange tuseme viwanda 5 viwe vya wanawake.
Nao baadhi ya wajasiriamali waliohudhuria mafunzo hayo wakaeleza namna yatakavyowasaidia.
Mafunzo haya yanayofanyika leo yana impact kubwa kwa sababu yanawasaidia sana wakina mama kuwajenga. Huu mpango kwa wakina mama ni mzuri sana kwa sababu unawafundisha jinsi ya kutafuta masoko.
Ukisikia semina kama hizi unatakiwa utoke uje upanue mawazo, kwa sababu tumezoea zamani unapika maandazi, unapika kitumbua, lakini ukija hapa unafunguka mawazo.